Nchi ambazo wao haya mataifa haya yapo kwenye mlango wa bahari, petroli inayoshushwa Dar es Salaam inapelekwa Zambia na Kongo huko, lakini wao wananunua bei ndogo kuliko tunanunua Tanzania. Mambo haya ni lazima sisi kama Watanzania, kama vijana wa Chadema tuhakikishe tunayapigania. Mwaka 2009 wakati wa Afrika tuna matumaini makubwa sana ya rais wa 44 wa Marekani Barack Obama kuchaguliwa, tulikuwa na matumaini makubwa na tulijiona kama Waafrika tunaenda kuiongoza dunia. Mwaka 2009 wakati Rais Obama ametembelea Ghana, alipokuwa anazungumza na bunge la Ghana, Obama alisema Africa doesn't need strong men, it needs strong institution. Barack Obama alisema Afrika haihitaji watu imara, haihitaji watu bora. Afrika inahitaji mifumo imara, inahitaji taasisi imara. Maneno hayo ya Barack Obama yalikuwa ni kama ilivyo sindano chungu, lakini ili upone ni lazima ingie mahali fulani mwilini mwako. Dawa ni chungu, lakini ili upone ni lazima umeze. Na sisi watu wa Chadema, kama kweli tunataka kufanya mageuzi kwenye taifa hili, kuna njia ngumu tunapaswa kuipita, na njia hiyo vijana wa Chadema tumeamua kuipita. Hata kama kuna mtu yuko ndani ya Chadema hataki kupita njia hiyo, sisi vijana wa Chadema tutashughulika naye. Tusipopita njia hiyo, hakuna ukombozi wowote tutakaopata kwenye taifa hilo. Taifa hili limeoza kwenye kila mahala, mifumo ya taifa hili imeoza kwenye kila kitu. Ili tulikomboe taifa hili tunahitaji kuwa na mifumo imara. Ili tuliokoe taifa hili tunahitaji kuwa na taasisi imara. Sasa uimara huu hatuwezi kuupata kokote bila kufanya mabadiliko kwenye taifa hili. Tuwe na katiba mpya. Katiba ndiyo mkataba kati ya wananchi na serikali ya namna ya kuongoza maisha yao. Leo chama chetu kinasema no reforms, no election. Kwa maneno mengine, kauli hiyo inachosema ni kwamba mifumo ya uchaguzi ya taifa hili ni ya kishetani. Mifumo ya uchaguzi kwenye taifa hili imewafanya polisi ambao wamepewa kazi ya kimungu, kazi ya kulinda raia na mali zake, mifumo ya uchaguzi kwenye taifa hili imewafanya polisi wawe ni vibaka wa uchaguzi, wanaiba uchaguzi mchana kweupe. Hatutakuja kulikomboa taifa hili, hatutakuja kulikomboa taifa hili kama hatutabadilisha mfumo mzima wa uchaguzi. Ndio maana tunasema no reforms, no election. Watu mnalalamika ugumu wa maisha. Ugumu wa maisha kwenye taifa hili unasababishwa na katiba ya hovyo. Leo kwenye lita moja ya petroli kuna aina ya kodi zaidi ya aina 20. Yako mataifa ambayo, ziko nchi ambazo wao haya mataifa haya yapo kwenye mlango wa bahari, petroli inayoshushwa Dar es Salaam inapelekwa Zambia na Kongo huko, lakini wao wananunua bei ndogo kuliko tunanunua Tanzania. Mambo haya ni lazima sisi kama Watanzania, kama vijana wa Chadema tuhakikishe tunayapigania.